Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amelalamika kwamba baada ya yeye kuwa ameposti zile mapato ambayo anayapata kupitia app yake kwa siku, anatengeneza zaidi ya milioni 135 ambazo alizitengeneza kwa ajili tu ya kuposti zile video za ngono za GIGY Money. Kwa hiyo watu wengi kweli kweli wakaamua kumfuata na kuanza kumuomba misaada mbalimbali, lakini Mange Kimambi akawa amekataa kwa kusema kama mtu unataka misaada yangu basi natakiwa uniletee content. Anasema kama unataka kula hela yangu ingia mtaani, tafuta umbea, hapo utakula pesa yangu ya app kila siku. Kazunguke huko ma element sijui mawapi mabaa kitambaa cheupe, sijui wavuvi kempu, sijui samaki samaki. Hutakosa tukio la kuniuzia, ila hizo pesa za burebure mnazozitaka niwatumie sina mwaego. Kama unajua Diamond Platnumz anapoishi, shinda pale nje kwake, rekodi wanaoingia na kutoka usiku, niletee, utakula pesa. Sema kwamba kama unajua anapoishi Harmonize kazurure huko. Kama unajua house girl wa Wolper kamnyenge akupe ubuyu Wolper anavyomkunja mitindo. Nenda kule kasino anaposhinda kina Harmonize na Baba Levo. Kuna siku utafanikiwa kurekodi Harmonize akimtwanga Baba Levo. Content kama hiyo ni zaidi ya milioni 2 unapata. Kama unataka pesa yangu niletee content ili mimi nikupe pesa niweze kurudisha. Ila sio unataka nichote tu nikupe bure bure. Anasema si nitafirisika ndani ya wiki. Au kama wewe ni mvivu hutaki kuzunguka kutafuta umbea, basi ingia kwenye app. Kila tarehe 1 ya mwezi huwa kuna challenge na kuwa nagawa pesa. Kama leo nimefanya challenge kwenye app watu 10, kila mmoja amejishindia $100. Mtu kalipia app buku 2 kashinda 200,000 na ushare. Au njia ya mwisho kabisa, tafuta star, fanya naye mapenzi, niletee content, hapo unatoka na hela ya mtaji. So baada ya kuwa amesema hivyo, akaja akasema ila Mange Kimambi huyo mtoto anahitaji machela please. Anasema kwamba amsaidie. Yakaja akasema ndo iwe, Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba ndo iwe kweli sasa. Huyo kijana anahitaji msaada. Ndo iwe kweli sasa. Huyo kijana kweli anahitaji msaada na sio utapeli. Matapeli ni wengi mno mjini sasa hivi. Tatizo huo muda wa mimi kufuatilia kuwa huyo kijana ni kweli anahitaji msaada au la, mimi nautoa wapi? I'm too busy. Niliajiri mtu wa kufuatilia messages kama hizi ili awe ananipa uhakika kuwa ni kweli, then natoa msaada. Na nilikuwa nafanya kimya kimya bila watu kujua natoa hiyo misaada. Tena niliajiri ndugu yangu kabisa. Sasa guess what? Yule ndugu yangu ndo akaanza kucreate kesi za msaada. Yaani anatumia maombi, anatumiwa maombi ya msaada ambayo yeye ndo kayatengeneza. Kwamba yani natumiwa, okay, maombi ya msaada ambayo yeye ndo kayatengeneza. Then yeye mwenyewe ndo anakuja kunipa ripoti kuwa hiyo kesi ni ya kweli. So nampa pesa, anapeleka na video za mgonjwa au mtoto niliye mlipia shule, natumiwa mpaka risiti, natumiwa. Dadeki, kumbe bwana anapigwa. I say, mngejua nimeshapigwaga mara ngapi mpaka nimekuwa na moyo wa chuma, msingesema. Nilikuwa natumiwa picha ziwa la mama wa mtu limeoza lina kansa, nalia mpaka makamasi. Natuma pesa, kumbe bwana ndugu yangu ananipiga, anaenda Ocean Road anatafuta wagonjwa, anawaambia utapata kiasi fulani cha pesa, waongee waniombe msaada, then anawapa kiduchu, hela nyingine yote anabaki nayo yeye. Anasema kwamba nimekuja kujua baada ya ndugu wengine kuniambia, mbona unamsaidia fulani tu, ana maisha mazuri mpaka crown kanunua. Anasema kwamba du, nililia mpaka kamasi. Akaja akasema pia kwamba du, hiyo crown iripuke arudi kupanda daradara. Kwa sababu kwamba dada Mange usitumie pesa, tuma usitume pesa, tuma wheelchair. Yani yenyewe mpe mtu ako ampelekee, ili hiyo itakuwa ni safi na uhakikisha anakabidhiwa kijana.
Kwa sababu kwamba take this as an opportunity to invest in one or two business. Sema kwamba oh, kiukweli utatengeneza pesa sana. Huwezi wapa wote. Lakini kama unaweza chukua business, mtu mmoja mwenye business idea then invest kwake. Sema kwamba kumbuka watu wengi wanatokaga sana kupitia hiyo kitu. Kwa sababu kwamba Tanzania bwana tuna maisha magumu sana. Huyo ni Karima Story. Huyu akaja akasema pia kwamba hapana, sio maisha magumu. Hizi ni tabia za Watanzania kuomba hata kama wanaweza kufanya kazi. Yakaja akasema kwamba wakati saa sijui maana gani, kwamba wakati saa ya rais ni dola 54,000, hakuna maskini bwana. Yakaja akasema Mpare akupe hela. Labda sio Mpare. Yakaja akasema pia kwamba anamuomba huyo wa wheelchair hapo DM, tuwasiliane au mtu amsaidie kumtagi. Okay, so huyu hapa manake huyo ambaye ameomba baskeli ya mtoto nadhani takuwa tayari ameshapata huyo. Yakaja akasema kwamba huyo wa wheelchair aukute anajiombea msaada kupitia picha huyo mlemavu wa watu. Akija mwambie akupeleke moja kwa moja kwa huyo mlemavu, wala huto kwamba watu hawaaminiki dada. Kwa sababu kwamba haswa hilo nalo neno. Kwa sababu kwamba usimpe pesa, mpe wheelchair. Kwa sababu kwamba hata mie huyo wheelchair kanigusa kwa kweli. Kwa sababu kwamba acha wivu, hata akimpa pesa atajua mwenyewe kama atanunua alichokiomba, shauri yake. Kumbuka kwamba kikubwa umetoa. Kwa sababu kwamba barikiwa sana dada, Mungu akutunze sana. Kama utakuwa mbali na muhitaji tuwasiliane. Yakaja sasa kwamba mbona kama umepanic au ni wewe nini? Sasa wivu na wheelchair kweli, nasisitiza hakuna kupewa pesa mtu mpaka hakikisha huyo mgonjwa yupo kweli na anahusika naye. Yakaja akasema pia kwamba siamini sasa kwamba hey, usiamini hovyo ndugu yangu. Yaani naweza kukushauri usifanye hivyo, labda uende mwenyewe, usikabidhi mtu ukamkabidhi mtoto wheelchair, sio poa, sio pesa. Naongea hivi kwa sababu watu kama hao wamejaa sana mjini na unakuta wameshakufuata DM kukwambia ni yeye. Don't trust. Siku hizi wana tumia njia hiyo kutapeli. Yaani ukiwa na huruma utatapeliwa vizuri tu, na hapo hujui ni watu wangapi walishawatumia picha na kuomba msaada kwa kutumia ulemavu wa mtu huko kwao.